Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja nyumbani kwa Brother Lama baada ya kutoka juzi kuongea na mzazi mwenzake. Nimeongea naye jana na nikarusha habari yake, nadhani watu wote mmeona. Nimeongea naye akanipa historia ya maisha ilikuwaje mpaka wakakutana wakazaa watoto na maisha mengine yakaendelea. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu amesikia kilio chetu. Watoto wake wote Ramadhani walikuja hapa nyumbani, wa kike alikuja, wa kiume na yuko hapa naye alikuja hapa kumtembelea tu baba yake. Yote kwa yote, Mungu wameamua wasamee yote, wamwachie Mwenyezi Mungu. Sasa hivyo wakasema sasa wanataka kudili na baba yao, waangalie afya yake na mazingira yake yote yapoje. Salama. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali?
Mwenyezi Mungu ananisaidia nashukuru.
Mzima lakini.
Uzima wangu ndio hivyo lakini sitembei.
Siku nyingi sikuja kukuona. Mambo ninayo ni mengi zaidi.
Sawa sawa.
Haya bwana, kuna ugeni hapa ulikuja hivi ndani ya siku mbili tatu hapa nyumbani, si ndio?
Wale jamaa wa msaada hawajafika bado, ila wamesema sijui kwenye Jumatatu sijui lini atawaleta yule jamaa ananiogesha ogesha maji.
Waje kuja kukuletea kiti kile, si ndio?
Watakuja kwanza wenyewe wanavyodai, wanakuja kuniangalia kwanza, alafu kiti wataniletea.
Kiti watakuletea. Haya sawa, mambo mengine lakini
Mambo mengine mimi ndio ni kama hivi unavyoniona.
kama vile vile.
Kama vile
Simama tena. Simama tena.
sijasimama bado.
Haya bwana, mtoto wako alikuja wa kike.
Wa kike kaja, wa kiume kaja.
Kuja kukuona.
Wakuja kuniona.
Ulivyomuona yule mtoto wako wa kike alivyokuja mara ya kwanza ulivyomuona hapa, ulijisikiaje moyoni?
Nilisikia raha sana.
Kumuona mtoto wako. Sisi tulienda tuliongea nao, wakaamua sasa waje kukutembelea baba yao. Ni maneno gani hasa ulimwambia mtoto wako wa kike?
Mtoto wangu wa kike tuliongea, tumeongea. Kuna pengine siwezi kuongea humu ndani ya chombo.
Kwa lakini uliongea naye kiundani zaidi.
Naongea naye kiundani zaidi na tukapanga hapa. Na akasema akija jamaa hao basi cha muhimu wao tu kama itakupo pesa ipo kwa masuala yako hayo, basi mimi kuna sehemu nitakurekebishia, lakini hela mimi sina, ila wao kama watatoa hela sawa. Nikamwambia sawa, nenda kaongee naye huyo mtu kiwa freshi, wale wakija hapa mimi nitawaambia kwamba kinachotakiwa ni pesa.
Pesa tu. Sawa, hamna shida. Hamna shida kama pesa, hamna shida. Nadhani watu wengi sana wanakutazama hapa kupitia DTV, watatusupport chochote kitu, mradi tu afya yako iendelee kuwa vyema zaidi na uweze kusimama, si ndio?
Sawa.
Haya, hamna shida. Mtoto wako wa kiume amekuja, Juma mwenyewe, mtoto wako wa kwanza huyu, ambaye ulikuwa unamlilia sana, unatamani aje. Amekuja mara mbili leo, si ndio?
Ndio.
Amekuja jana, amekuja na leo. Jana amekuja, ulivyomuona na ulijisikiaje na yeye?
Nimejisikia raha kwa sababu mimi mwanangu anapokuja kuniangalia na mimi najisikia kidogo faraja.
Sawa bana. Wameamua kusamehe yote ya nyuma. Najua wanasema ule ujana, mama jana alikuwa anasemea, anazungumza neno ujana, maji ya moto. Alinihadisia mengi sana. Lakini huu si muda mzuri wa kukaa kuanza kuambiana ulifanya hiki, ulifanya hiki kwa mtoto, ulifanya hiki, umeelewa? Hakifai. Kwa sasa hivi tumeamua tukae sasa, tujadiliane sisi na watoto wako, tujue tunakusaidia vipi ili baba uweze kusimama tena, uendelee na maisha yako. Najua umeumwa muda mwingi sana, miaka sasa hivi almost inaenda mitatu sasa huko ndani, hata kusimama hujasimama, lakini tunamshukuru Mungu unaongea, unaona, bado kusimama tu uweze kutembea, uendelee na business zako nyingine. Yote kwa yote, tuwashukuru watoto wako, tuwashukuru wale watu wote ambao wanatuendelea kutusupport kupitia DTV. Kingine pia watoto wako naamini wewe umewasamehe vitu vyao vyote. Si ndio?
Ndio.
Umewasamehe na sasa hivi uko na radhi nao kabisa.
Mimi sina ugomvi nao wala sina kinyongo nao. Naombea Mwenyezi Mungu awajalie tu na uhai mrefu, wapate riziki na wao. Watachopata wao ndio kitasaidia na mimi na watu wengine.
Na watu wengine. Sawa, hamna shida. Mtazamaji wa DTV, niko naongea na Brother Lama hapa. Kikubwa hasa anasema cha kwanza anaombea watoto wake Mwenyezi Mungu awape riziki, waweze kupata kipato, imradi tu waweze kumtunza na waweze kuja kumsaidia yeye na waje kusaidia tena watu wengine. Brother Juma, kidogo hapa tuongee ndugu yangu. Kidogo hapa, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Shehe bwana, jana nilipata taarifa bwana umesomea sana dini.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam, vipi?
Mzima.
Mimi mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma Ramadhani Idi Salumu Mako.
Una miaka mingapi sasa hivi?
Nina miaka 28.
Miaka 28. Unajishughulisha na nini?
Ah, mi bwana mishemishe tu za mjini, yaani kusema kwamba nina shughuli moja nafanya si kweli. Nafanya tu vibarua vibarua vya mjini hapa, hivyo hivyo siku zinaenda.
Ina maana kuna siku unapata, kuna siku unakosa.
Ipo hivyo.
Mama aliniambia ulikuwa unaumwa juzi kati hivi.
Naam, ndio ni kweli.
Akaniambia paka kuna wakati unaumwa unakosa mpaka hela matibabu, inabidi tena uende pale nyumbani kwa ajili tu kumwambia mama nisaidie mpaka hela dawa, si ndio?
Ni kweli, sahihi kabisa.
Pole bwana, pole bwana na changamoto, lakini pia nikupe hongera kwa kukunjua nafsi yako kuja kumuona baba yako na kuja kumjulia hali, si ndio?
Ndio.
Na neno gani ambalo unaweza kumwambia baba yako leo hapa na likaendelea kuishi na kuishi milele na milele?
Ah, kikubwa mimi niseme haya ni maisha. Mzazi ni mzazi na kama ilivyo mtoto pia ni mtoto. Kwa hiyo kikubwa mimi nadhani bado nimwambie tu mzee wangu tupo pamoja na inshallah tutashirikiana kuhakikisha tunafika safari yetu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Bwana Juma ukimwona nini mstaarabu, wala si mkorofi korofi, lakini sijui kwa nini tu walikosana na baba, lakini yote kwa yote tamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa watoto sasa hivi sawa washarudi kwa baba yao. Basi kikubwa na chote tuendelee kuwasapoti. Juma, tunatamani uendelee kumsaidia baba yako hata sisi ambapo tutakuwa kidogo tuko mbali. Kwa hiyo hebu angalia chochote kitu kile ambacho watu wanaweza wakakusapoti, ukafanya kabiashara kokote kile ambacho unaweza ukamwangalia wewe, ukamwangalia na baba yako, ukaendelea kumtunza, si ndio?
Ndio.
Unakuomba ufikirie na ujue nini ambacho unaweza kusapoti chochote, si ndio?
Ndio, sawa.
Haya, mtazamaji wa DTV,
Wakati mlipopata taarifa kwamba mama yenu alikuwa akija mkutane na baba yenu, ulizungumza na dadako?
Nilizungumza naye. Nadhani baada ya kuzungumza zaidi, kwa sababu yeye hakai mbali sana na maeneo haya, ikabidi akaamua jioni ya jana afike kwanza yeye kabla ya mimi kufika.
Ndio akaja kumuona.
Ndo akaja kumuona kwanza.
Lakini taarifa za baba anaumwa silikupa na.
Mimi ya mara ya mwisho mimi nakuja hapa, mzee alikuwa bado anaumwa kipindi hicho, mimi nakuja hapa mara ya mwisho kabisa. Kwa hiyo nilimwacha akiwa anaumwa.
Na jana mmepanga nini na dadako Zaituni kuhusu mzee labda?
Kiukweli kwanza kabisa baada ya kupata taarifa kwamba hali yake si nzuri, lakini pia mpaka kufikia wanahabari wa DTV kuja kwa mama pale na wakazungumza naye, lakini pia mama alitupigia simu. Baada ya kupata taarifa, kwanza sidhani kama unaweza kupanga kitu kabla ya kufika eneo la tukio. Kikubwa kwanza ilikuwa tufike, alafu baada ya kufika ndo tukae sasa tujue tunafanya kitu gani baada ya kumuona mzee na hali yake jinsi ilivyo alipofikia. Kwa hiyo mimi binafsi nimefika leo, lakini dadangu alifika hapa, ametoka mara moja. Inshallah baadaye atarudi, nadhani ndo tutazungumza zaidi juu ya vipi kuweza kuishi na mzee na kukaa naye pamoja, ama tunasema kumlea mpaka itakapofikia hatua labda hali yake imetengemaa.
Haya, nadhani mmemsikia na ameongea hapa kwa kina zaidi. Kikubwa sina maswali mengi sana ya kumuuliza kwa sababu kama ameamua kuclash yote kusimama na baba yake, basi sina haja ya kumuuliza maswali mengi sana nikaanzisha utata mwingine, haifai. Kwa kikubwa hapa sasa hivi ninachokiangalia ni amani, tuendelee kuendeleza hii amani. Masuala ya nyuma, sijui kwa nini ulikuwa hujui kumuona baba yako, sijui nini, hayo yote tunayapotezea kwa kuwa ameamua kujirudi kwa baba yake, aendelee kupambana. Basi tuwe kikubwa tuombe dua na tumuunge mkono kwenye shughuli zake. Kwa sasa hivi hana shughuli yote ya kufanya, ananiambia yupo tu mtaani, akipata kazi hapa leo anafanya, kesho anafanya, lakini mara nyingi sana anakuwa tu mtaani. Sometimes anaumwa hata hela dawa anakosa. Kwa hiyo yote ambaye ataweza kumsapoti chochote kitu kile, basi utamsapoti aweze kufungua biashara kwa ajili tu ya kuendeleza kumlea baba yake na kuendeleza pia kuendeleza maisha yake yeye mwenyewe. Endelea nami kupitia hapa pa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until the next time.